Ambalo sisi marasta tunakushukuru ni kutu include, yani kutuita karibu na wewe. Sisi tunayo michango yetu ambayo viongozi ambao wanatujua sisi tunafanya michango mingi sana katika jamii kukuunga mkono, lakini ilikuwa hatuonekani sisi, tunaonekana ni watu wenye manywele na hivi mengine mengine mengi, lakini wewe umetupa upendo, tumekujua kama ni mtu wa hii nchi kweli kweli. Jengine ambalo mimi binafsi yangu nanifurahisha, mheshimiwa, wewe huna maneno, wewe tunaona vitendo. Kwa hali hii sasa, sisi Marastafari tunaomba mashirikiano yako zaidi, na vile vile marasta walio wengi wanahusika na mambo ya hoteli, mahoteli madogo madogo. Tunaomba vile vile kaa na timu yako ili wapate ushuru nafuu, labda ili kutuwezesha zaidi na zaidi sisi wazawa. Hivyo basi sitotupa muda mwingi kuongea, najua tuko na jumuiya nyingine na watu wengine ambao wanataka kuja kuongea. Mimi nakupa shukrani kubwa sana, na ningependa pia hata baada ya mkutano huu, hata siku nyingine pia niweze kupata nafasi ya kuwa karibu na wewe, kuwa rafiki yangu. Amen. Asante sana. Jara mawe Haile Selassie. Ja!
Ndugu zangu, kwa ndugu zetu wa madhehebu ya dini, wako Ismailia hapa, wako Wahindu, serikali inatambua mchango wenu katika jamii yetu. Nyinyi ni watu mnaoishi katika nchi yetu. Ndani ya nchi hii hatujawahi kusikia uvunjifu wa amani kutoka kwenye makundi haya, lakini kikubwa tunachokisikia ni kwamba mnalea vijana kuwa raia wema, na ni raia wema kweli, lakini vile vile mnaisaidia serikali katika kutoa huduma za jamii. Mko katika afya, mko katika elimu, mko katika maji. Tunakushukuruni sana na tutaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi. Marasta walisema kwamba wao mambo mawili wangependa tuwasaidie katika kuwawezesha kwa biashara zao wanazozifanya, na wengi wako katika sekta ya utalii, na vile vile wanataka tuwe karibu nao ili serikali iwe karibu kusikiliza changamoto zao na kufanya nao mambo ya kujenga nchi. Basi mimi nasema hakuna kundi tutakaloliacha katika uwezeshaji, tutakufikieni. Lakini tutakuwa karibu na yule msemaji wenu aliyesema anataka kuwa rafiki yangu, tayari urafiki tushaunda. Basi tupigiane simu tu, tutapanga mambo mengine.